Siku ya leo nimefurahishwa sana, maana habari tumezisikia tu redioni, lakini kwa kazi na nguvu kubwa ya jeshi la polisi wamefanikisha kuwapata watoto wakiwa salama, na wao wamepambana na wakinyeshewa na mvua. Pongezi sisi na wananchi wote ni kuona kwamba jeshi la polisi kumbe linapambana kwa nguvu kubwa.
Habari ya jioni. Mimi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza. Ninaitwa Wilbrod Mutafungwa, naibu kamishna wa polisi. Ninayo taarifa ambayo nitaitoa kwa wakazi wa Mwanza kupitia waandishi wa habari. Lakini nyinyi ambao mko hapa, naomba mtusikilize vizuri ili msaidie kuwafikishia wengine kwamba askari wetu makachero wa jeshi la polisi wa kushughulika na matukio makubwa ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza wakishirikiana na mikoa mingine wameingia kazini kuwatafuta wale watoto ili tuwapate wakiwa salama. Na nilisema jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale watuhumiwa wanafikiwa na askari wetu wa kikosi maalum. Na nilisema watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili wawajibike kwa kitendo hicho kibaya kilicholeta hofu kwa wazazi na kwa jamii nzima. Baada ya kutamka hayo, tuliomba wananchi mtupatie ushirikiano. Nawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, ushirikiano ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kusema kweli, sisi jeshi la polisi tunawashukuru sana. Kikosi chetu maalum na askari wote kwa ujumla tulikuwa kazini. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwapata watoto wakiwa salama. Kazi ya pili ilikuwa ni kuwashughulikia wale waliohusika na ile tukio pasipo kumwacha hata mmoja. Vijana wetu waliendelea kufanya kazi tangu siku ya tarehe 5. Hatukulala. Hakuna jiwe ambalo limeachwa bila kufunuliwa ili kuwatafuta wale watekaji na kuwatia adabu kwa kufuata sheria. Sasa katika ufuatiliaji huo, ndugu waandishi wa habari, katika ufuatiliaji huo leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili, tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Mara moja, kwa sababu kila mtaa katika mkoa wa Mwanza ulikuwa unafanyiwa doria, mara moja askari wetu walifika eneo hili wakapata ushirikiano mzuri, wakazingira na kuivamia ile nyumba ambayo kama nilivyosema ni nyumba namba 8. Nyumba namba 8 mtaani Nyabulogoya, umbali mfupi wa mita kama 20 kutoka hapa nilipo. Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia.
Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza, wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto. Na katika risasi hizo za moto, watu wao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama. Wakiwa salama, na hivi ninavyoongea na nyinyi, tunawachukua watoto hao, tunao tayari mkononi, tunakwenda kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Tayari maafisa wa ustawi wa jamii, maafisa wa dawati linaloshughulika na matukio ya kikatili ya kijinsia na watoto tayari tuko nao hapa. Wale watoto tutakwenda nao hospitali kwa ajili ya matibabu na vipimo zaidi. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha. Watu wao wamejeruhiwa kwa risasi na wamepoteza maisha. Utaratibu wa kuiondoa miili hiyo na kuipeleka hospitali unafanyika.
Tekeleza. Na tangia kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya doria ya ulinzi usiku kucha, nini natembea mtaa wangu wote kabisa, na ndio maana hata hili zoezi tumeweza kulifanikisha. Nakushukuru sana mwenyekiti. Asante.
Majina naitwa Tobias Juma Yohana. Nimeshukuru sana jeshi la polisi kufanya kazi lao kubwa. Tulikuwa tulali, lakini wamejitahidi sana, wamefanya kazi kubwa sana. Naunga mkono, wamefanya kazi nzuri na wapongeza sana, waendelee kwa moyo huo. Natambua wamefanya kazi kubwa na mpaka sasa hivi nina furaha mpaka nashindwa kuongea, lakini nawashukuru sana. Sina mengi sana ila nawashukuru. Ni hayo.
Wewe ni baba wa nani?
Mimi ni baba wa Margaret Tobias, wa mtoto.
Nimshukuru Mungu, naitwa Mchungaji Joshua William, natokea mkoa wa Geita na ni katibu wa Jumuiya Maridhiano mkoa wa Geita. Tangu jana nimekuwa hapa kwa ajili ya jambo hili. Huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo nilipata mshtuko kidogo ili tuje tushirikiane na jeshi la polisi, kwa sababu nawaamini jeshi la polisi 100% kwa kazi ambao wanaifanya. Tumekuwa na RPC tangu jana tukishirikiana kwa ukaribu sana na kwa maombi pia, ili hao watekaji wapatikane, lakini pia wale watoto waliotekwa wapatikane wakiwa salama. Ndio ilikuwa ombi yetu kubwa kwamba wakipatikana wakiwa salama itakuwa imetufundisha ya kwamba jeshi la polisi liko kazini na haijawahi kulala, na ndio maana wamefanya juu chini, wamepatikana watoto wakiwa wazima. Lakini nawashukuru pia wananchi wote waliotoa ushirikiano, kwa sababu naamini ya kwamba hawakuweza wenyewe jeshi la polisi, lakini kuna wananchi ambao wametoa ushirikiano pamoja na mwenyekiti wa eneo hili wametoa ushirikiano kuhakikisha kwamba hawa watu wanapatikana. Na kweli tunamshukuru Mungu sana, Tanzania ni nchi ya amani.